Wewe una thamani kuliko vile ambavyo unahisi, na wewe ndo unasababisha mimi ning'are, ITV iwe super brandi Afrika Mashariki. Naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Si mgeni sana ukiniona katika sura hii katika maeneo kama haya. Niko maeneo ya Masaki huku na nimepata mwaliko kutoka kwa bingwa, lakini pia ni mwalimu wa mapishi, anawafundisha wakina dada, anawafundisha wakina baba, anawafundisha vijana kwa njia ya mtandao, lakini pia atakuja nyumbani kwake. Mimi nikasema hapana, pamoja na yote nitakuja kwa ajili uwafundishe watazamaji ambao ni wapenzi wa kipindi cha mapishi. Anaitwa Immaculate Steven kutoka Lavender Boutique and Catering. Tutajifunza kitu kipi ambacho yamkini hujawahi kukiona ITV. Tunakwenda ndani, piga picha Mansuri Abdalla Hussein, alikadhalika mtaalamu wa sauti Mkaka Biti anaitwa Gabriel Michael. Tutaenda huko kuona mambo mazuri yanayokwenda pamoja na kipindi hiki. Usiondoke. Nimekutana sasa na mwenyewe jikoni Immaculate Steven. Niambie dadangu, kwema kabisa? Habari za masiku mingi.
Kwema kabisa. Nzuri sana.
Watazamaji wana kiu kwa sababu umewapotea kwa muda kidogo. Hebu tuambie sasa, mimi wakati nafungua kipindi niliongea na wewe kidogo, unaweza kuwapa kwa undani, wengine inawezekana umefika sasa hivi na umefungulia ITV.
Karibu sana Sande, karibu tena jikoni kwangu. Siku ya leo ningependa kuonesha watazamaji wa ITV kipindi cha mapishi, jinsi ya kutengeneza salad ya papai bichi.
Salad ya papai bichi.
Salad ya papai bichi.
Tukisema salad, inawezekana mwingine akashindwa kuelewa. Salad maana yake ni nini? Chakula cha aina gani?
Saladi. So saladi ni chakula ambacho kinaliwa kibichi mara nyingi. Kama kachumbari, Watanzania wanajua kachumbari ni nini. Kachumbari ni aina ya saladi. So kuna aina nyingi sana za salad. Ni mboga mboga, matunda ambayo yanachanganywa kwa pamoja. Unaweza kula kabla ya chakula au unaweza kula kama chakula chenyewe au sehemu ya chakula.
Vyakula kama hivyo wanapenda kula watu gani?
Watu wote, watu ambao wanajali afya zao ni muhimu kula salad. Kwa hiyo salad ni ya watu wote, watoto, watu wazima, wazee, na ni kitu muhimu sana kwenye diet, yani kwenye mjumuisho wa vyakula tunavyokula. Ni muhimu sana kula salad. Ungependelea kula vyakula vibichi zaidi kuliko ambavyo vimepikwa. Wataalamu wanasema vina afya zaidi na inatupa virutubisho kwenye miili.
Sasa tuambie vitu. Papai tumeliona hapa. Papai la kawaida tumeliona. Tuambie sasa vitu ambavyo vinatumika, vingine na vinajulikana, lakini ukikitaja mwenyewe itapendeza zaidi.
Okay, sawa. Kwa hapa tuna mint, majani ya mint ambayo watu wengi wanafahamu. Yananukia vizuri sana. Nimeshawahi alafu kama pipi kifua, yes.
Kama pipi kifua ile.
Kwa utaweka mint fresh. Alafu kuna hizi nyanya. Hizi nyanya zinaitwa cherry tomato, ni nyanya ndogo ndogo, ni mbegu yake ndio iko hivi.
Hizi ni nyanya kumbe?
Kwa hazikui zaidi hapa.
Oh.
Hapa nina tunda la aina ya apple. Nina ndimu.
Ndimu.
Pia nina maharage mabichi. Maharage ya kijani na maharage mabichi. Tuna kitunguu saumu ambayo sasa hivi ni flavors, vionjo. Hapa tuna pilipili. So hii salad huwa ina flavors kama aina tatu. Karanga. Hizi karanga tutaziweka kwenye oven ama tutazikaanga kwenye frying pan ili ziweze kuiva. And then tuna asali, tuna soy sauce, tuna fish sauce, tuna vinegar na papai lenyewe.
Mtazamaji, mimi nitamwacha Immaculate Steven kutoka Lavender Boutique and Catering, yeye atatuonyesha hatua kwa hatua. Usiondoke kwa sababu tumeshajua faida ya vyakula kama hivi, lakini pia hata uchanganyaji wake ndio kazi kweli kweli. Hata mimi nitakaa pembeni nyuma ya kameramani Mansuri Abdalla Huseni, mtaalamu wa sauti Gabriel Michael Mkaka.
Hatua ya kwanza ni kumenya papai. Nitaonyesha jinsi ambavyo utamenya papai. Unaweza ukatumia kifaa kama hiki, unaweza ukatumia kisu. Kishalimenya papai, unachukua kisu chako, unalikata katikati. Kwa kama unavyojua papai huwa lina mbegu ndani, kwa hiyo tutazitoa hizi mbegu kwa kutumia kijiko. Kwa tutatumia nusu tu ya papai kwa leo kwa ajili ya saladi yetu.
Baada ya hapo uta lishred ile papai kama vile ambavyo unafanya carrot kwenye salad. Kwa hiyo baada ya kutayarisha papai yetu ambayo itaonekana kama hivi. Okay. Tunaendelea kuandaa mboga nyingine ambazo tutaziweka kwenye papai, na hapa tuna maharage mabichi tunaita green beans. Kwa hiyo nitayachemsha kama dakika 5 tu. Wakati maharage yetu yanaendelea kuchemka, tuna zile nyanya ndogo ndogo tunaziita cherry tomatoes. Tutazikata mara moja au mbili, tegemea na ukubwa wa nyanya. Tunaendelea kutayarisha apple. Hapa tuna apple moja. Talimenya, usilitoe maganda, utatumia na maganda yake. Okay. Utatoa ya katikati, weka pembeni. Baada ya hapo utalislice. Kwa hiyo nia ni kulislice ili liweze kufanana na papai. Slice nyembamba namna hii. Kwa hili apple inaleta utamu. Hii salad ina ladha kama aina tatu tofauti. Ina sukari kidogo, ukila unasikia pilipili kwa sababu utaweka pilipili, na pia utasikia ugwadu, yani ladha ya vinegar na chumvi na ndimu. Mint, haya majani ni fresh kabisa. Kwa hiyo utayang'oa kwenye mti wake kama hivi, kisha utaya chop. Okay, kumbuka niliongelea karanga, tutakuwa na karanga hizi tutazitumia kwenye salad, lakini hizi ni mbichi, kwa hiyo tutazipika kwenye frying pan kwa muda wa dakika 5 mpaka 10, au pia unaweza kununua karanga ambazo ziko tayari zimesha kuwa roasted au zimeshaiva. Maharage yetu mabichi yako tayari, kwa nitatoa jikoni, nitaweka karanga, nitaacha poe kama dakika 5, alafu tutayakata. Okay, ukishayakata namna hii unaweka pia kwenye salad. Kinachofuata sasa ni kutengeneza dressing ya salad. Dressing ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali ambavyo vitafanya salad iwe na ladha. Kwa hiyo hapa nina kitunguu saumu, nina pilipili. Kwa hiyo hii salad ina pilipili, ila kama kuna watoto nyumbani usiweke pilipili. Hapa kuna ndimu. Then kama nilivyosema mwanzo, tunatumia soy sauce, tuna fish sauce na pia tuna asali, au unaweza kutumia sukari. Kinachofuata tunaandaa sasa salad dressing. Kwa nimechukua vitunguu saumu chache tu. Okay, so hatuhitaji vitunguu saumu vingi, ni kidogo tu kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye salad. Okay, kwa ukisha chop namna hiyo unaweka kwenye bakuli yako. Kwa vingine vyote utachanganyia hapo. Kinachofuata ni pilipili. Kwa hapo tuna pilipili za kijani, unaweza kutumia pilipili nyekundu au pilipili yoyote. Na ukitaka isiwe na ukali sana, unaweza ukatoa hizi mbegu za ndani kupunguza ukali. Kwa hiyo tutazitumia kama mbili. Kinachofuata ni ndimu. Hapa na ndimu kama tatu hivi. Tutatumia kichujio cha chai Kamua ndimu ili kuhakikisha mbegu hazipiti. So baada ya kukamua ndimu zetu kwenye pilipili, tutaweka vitu vingine. Asali tutaweka kama vijiko viwili. Tutaweka fish sauce kama kijiko kimoja cha chakula. Asali ilikuwa ni vijiko viwili vya chakula. Fish sauce ni kama kijiko kimoja cha chakula na soy sauce ni kama kijiko. Tutakoroga mchanganyiko wetu kisha kuonja mchanganyiko. Okay. Naona iko sawa, lakini nitaongeza na vinegar kuipa uchachu zaidi. Baada ya mchanganyiko wetu wa salad dressing, tunaweka pembeni. Nachukua karanga ambazo tumezi roast kwenye oven ama tumezikanga kwenye frying pan. Tunazipukuchua, tunazitoa maganda. Kisha maliza kuzipukuchua, utaziponda. Utaziponda kiasi tu, yani kama kuzivunja. Okay. Tayari karanga zetu tumeshaziponda ponda kama mnavyoona. Kwa hizi tutaziweka za mwisho. Sasa tunamalizia saladi yetu, kila kitu kiko tayari. Hapa tulichanganya papai, tulichanganya nyanya, tukaweka apple pamoja na green beans au maharage marefu wanaita kwa Kiswahili. Alafu hapa tuna salad dressing ambayo ina asali, ina soy sauce na fish sauce, ndimu na pilipili. Tutaweka kwenye saladi yetu. Okay. Utachanganya vizuri. Na hii salad ukishachanganya hivi unaweza ukaacha tu dakika 5 au 10 ikatumika. Na ni ya kutumika siku hiyo hiyo. Yaani ikiwa fresh. Hamna haja ya kuweka kwenye friji. Okay. Na hapa tuna karanga zetu tutatumia kama urembo, lakini pia ni kama ladha. Kwa hiyo kila hii salad inakuwa ina crunchiness, naisikia mdomoni kama unatafuna crunch, manake papai yenyewe ni mbichi. Kwa hiyo hapo tumemaliza. Kwa mchanganyiko wetu unaonekana kama hivyo unavyoona. Unapendeza kwa macho.
Na ukitazama mtazamaji, unapendeza kwa macho. Kwa hiyo hii unaila hivi hivi bila mkate wala nini, si ndio?
Unaila hivyo hivyo kama ambavyo ungekula kachumbari kwenye chakula, unaweza kaila yenyewe kama starter
Mimi nataka nionje tu. Bahati nzuri nimenawa, kwa hiyo usishangae sana. Kumbe unaweza kuuza mapapai bado ni mabichi shambani, si ndio?
kabisa.
Kama mtu mwingine akadharau. Sikia navolia. Ni kweli bwana. Yaani ni kweli ni tamu. Ni tamu. Neno la mwisho kwa watazamaji wetu, kwa sababu wapo mabinti kama wewe, bahati nzuri wewe ni msomi lakini umeamua kujiajiri.
Ungepiga.
Neno la mwisho kwao, ili wasichana kama wewe, mabinti kama wewe, hata wavulana ambao wamekaa tu wana elimu kama yako, inawezekana na wamekuzidi, lakini hawataki kujishughulisha kufanya shughuli binafsi kama hizi ambavyo unafanya wewe, waambie.
Nawasihi tu vijana waendelee kujifunza. Wale wanaopenda kupika, biashara ya kupika ni biashara nzuri sana, inaweza kukutengenezea kipato kizuri, na nchi yetu Tanzania inakuwa, tunaendelea, population inaendelea kuwa kubwa, kwa hiyo ina maana soko inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo ingia sasa hivi ili upate faida baadaye. Kwa hiyo unapenda kupika, anza kupika. Unaweza ukajifunza kupitia kipindi cha TV kama hivi, unaweza kwenda online. Kwa hiyo najua generation hii ya sasa hivi kwa vijana wengi wako online. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri ukiwa Instagram, kwenye Google, Na kwenye TV.
Na wewe darasa lako ni online pia ama wanaweza kuja hapa Masaki?
Wanaweza wakaja, lakini pia mtu akitaka online naweza nikawafundisha online kwa wale ambao wako mbali, kwa sababu mimi naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao wako nje ya Dar es Salaam naweza nikafanya kipindi cha online.
Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati. Mwisho wa kipindi hiki ndo maandalizi ya kipindi kingine, na kusitu baki na ITV Super Brand Afrika Mashariki mara 6 mfululizo. Ili mimi naondoka nalo leo nyumbani lilisani lote, nataka nikawambie chakula cha leo usiku hakuna kupika wali wala ndizi wala sijui ugali, tutakula hii na sijui watashangaa wanangu. Bwana asanteni, cha kwangu hichi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.